Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika kitabu chake tusikaribie wala tusikurubie zina. Wala taqrabu zina, msikurubie zina. Kwa nini? Allah ametukataza, innahu kana fahisha, ni machafu na ni maovu. Na katika mambo mazito mtu afanye ni mtu azini ili hali ana mke ama ana mume. Hii ni mazito kulingana ikiwa ukilinganisha na mtu ambaye hana mume au hana mke. Ikiwa mtu ana njia kuweza kukidhi shahwa zake kwa njia halali na Allah amemsahalishia na ana mume au ana mke, akaenda kufanya machafu, basi ajue kwamba haya ni mazito zaidi ukilinganisha na yule mtu ambaye anazini ili hali hana njia halali ya kukidhi shahwa zake, bimaana hajaoa, hana mke, ama hajaolewa, hana mume. Na hii haimaanishi kwamba alioa ama aliolewa, afwan, na hii haimaanishi kwamba yule ambaye hajaoa ama yule ambaye hajaolewa aruhusiwa ama ni wepesi kuzini. Zini ni pale pale, lakini huwa ni zito zaidi anapokuwa ni mwenye kuwa katika, akiwa ni yumo ndani ya ndoa. Sasa tuje katika masala, ikiwa atakuwa ni mwenye kuzini na mke wa mtu, je, ni sharti aende amombe msamaha? Si sharti, si sharti, ila akipatikana mtoto kupitia tendo la zina, ni wajibu yule mwanamke amweleze mumewe, huu mtoto si wako, huu mtoto si wako, kwa sababu katika wale ambao watakaopata mateso siku ya Kiyama, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoenda usiku wa Isra wal Mi'raj, aliona wanawake ambao walikuwa wakining'inia ndani ya moto wa Jahannam, wameshikiliwa hivi katika maziwa yao, sehemu zao za maziwa, wakining'inia ndani ya moto wa Jahannam, wakichomwa na wakipata vichapo. Ar-Rasul akashtuka akasema, man haula, ni kina nani hawa? Akamuuliza malaika aliyekuwa naye, akaelezwa, akaambiwa hao ni wanawake wale ambao wanaoingizia waume zao watoto ambao si wa waume zao, na yule mtoto yule mwanamume yuateseka, akimlea, akimlisha, akimvisha, akimsomesha, akijua kwamba ni mwanawe, ili hali si mwanawe. Kwa hivyo inakuwa ni uzito zaidi pindi anapokuwa ni mwenye kupatikana mtoto nje ya ndoa na huyu mtoto si wa yule mume wake, hapo inakuwa kuna uzito. Ama yule mwanamume si lazima aende akamwombe msamaha, ajistiri, amtubie Mwenyezi Mungu, na mtu asiwe ni mwenye kumwendea mke wa mtu, bali ni jambo zito. Lakini huwa ni zito zaidi kwa mwanamke anapomuingizia mtoto asiyekuwa wake ndani ya nyumba, atakuwa amemfanyia khiana. Kisha akimweleza akamwambia, huyu mtoto si wako, nafikiri si wako, kwa sababu ulipokuwa safari nilifanya hivi na hivi ndio nikapata mimba. Sasa yule mwanamume ana khiari amchukue kama mtoto wake, Allah amemruhusu akisema hata kama ni hivyo, madamu amefika mpaka hapa, mimi nitamlea kama mwanangu. Sheria inamruhusu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirash, mtoto ni wa yule mwenye godoro. Kwa hivyo Allah amempa ruhusa, hata kama mbegu si yake, lakini ndoa ni yake, na akaamua kubakia na kumlea yule mtoto, mtoto ni wake. Akiamua kwamba simtaki na mtoto naenda naye na nishakuacha, pia hiyo ana haki. Sasa yeye amepewa ruhusa zote mbili, madamu kama amemlea yule mtoto mpaka akawa na uhusiano, mpaka akampenda, akaona kwamba yule mtoto ni wake, akamlea miaka mingi. Mtoto akifika miaka 15 ndio mke aje kumwambia mtoto jua si wako. Sijui kama inaeleweka. Kwa hivyo hili jambo ni zito zaidi kwa yule mwanamke aliyeolewa. Kwa hivyo mtu atakana amtubie Mwenyezi Mungu, na hata yule mwanamke inapopatikana mtoto, hapo ndo inakuwa hamna muda amweleze uwazi. Lakini kama hayupo mtoto na katika ile tendo la zina imefanyika mara moja na mtoto hajakuwa ni mwenye kupatikana katika hiyo tendo la zina, hajapata mimba, je, ni dharura mweleze hiyo masala mengine? Lakini udharura inakuja pale anapopatikana mtoto tena kwa yule mwanamke. Fahimta? Wallahu ta'ala. Kama nakosea Sheikh Nurdin utatusaidia. Naam, jambo la pili, swali la pili lilikuwa alikuwa hapa ndugu yangu.
Alikuwa anasema ya kuwa yeye
Kutoa mfano, kujipigia mwenyewe mfano. La, hiyo hairuhusiwi. Hiyo hairuhusiwi kwa sababu utakuwa umejifedhehesha. Japokuwa wazee wetu wengi walikuwa wakifanya hivyo.
Hata mimi pia nilifanya hivi sikufanikiwa, mimi nilikuwa sisikii nikifanya. La, in fact hii itamfanya mtoto impatie excuse, itampatia fursa. Sasa wewe mzee waniambia nini? Wewe pia ulikula raha, niache mimi nile raha. Ushaona? Al-asli mtu ajistiri. Na ulama wametoa tambii kwa sababu kuna mtindo mpya imetokezea. Na mtindo huu ulama wametanabisha, ulama al-kibar wakasema hii si mtindo mzuri. Mathalan, alikuwa mtu akitumia madawa ya kulevya au alikuwa na uraibu mpaka akaharibikiwa katika maisha yake, kisha akaenda rehab, akatoka katika rehab akawa mashallah amenyoka, akaacha madawa ya kulevya. Sasa saa zingine anachukuliwa kwenda kuzungumza na wa vijana ili wasiingie katika madawa ya kulevya. Hii ni makosa, ulama wanasema, kwa sababu ni katika kujifedhehesha yeye mwenyewe. Hii ni tambia ambayo ulama wamesema. Miongoni mwao akiwa ni Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti, alizungumzia masala hii akasema haifai mtu kumtumia kijana aliyemtubia Mwenyezi Mungu amlete pale aje kuambia watu wajua huyu alikuwa akifanya hivi, sasa mko mzuri. Wakisema tunatumia mfano wake kama mwongozo ili vijana wajue kwamba huyu amebadilika. Kwa hivyo nyinyi, sababu yeye kuharibiwa ni sababu moja mbili tatu, na yeye atazungumza mimi nilifanya hivi na hivi ndio nikaanza kutumia dawa kulevya. Kwa hivyo epuka. La, si lazima atoe aibu zake. Yatosheleza Qur'ani, yatosheleza Sunna. Na yule ambaye Qur'ani na Sunna haimtoshi, basi hakuna haja kitu kingine kumtosha. Wallahi Qur'an na Sunna yatutosha. Kitu aweza kusema ni kulikuwa na kijana alikuwa hivi, bisigha thalith, yani third party. Asiwe ni mwenye kusema kwamba huyu kijana hivi, aseme kulikuwa na kijana alikuwa hivi na hivi na yule kijana akaa pale, lakini asimfedheheshe wala asiseme. Kwa hivyo sawa niwe ni mzazi atoe kwa njia ya nasiha, au sawa niwe ni sheikh amtumie yule mtu kwa njia ya da'wa, zote haziruhusiwi kwa sababu zote ni fedheha, zote ni fedheha. Naam, Allah ta'ala. Mzee wangu ameuliza, je, kule kujistiri, hadithi ya Abu Ya'la Umayya, afwan, hadithi ya Umayya ibn Abi Ya'la juu ya yule sahabi ambaye alikuwa akioga fil barazi biduni izar, ameoga sehemu wazi bila kuvaa kikoi. Sasa huyu sahabi alilaumiwa kwa sababu hakufanya moja katika mbili, hakuweka stara akaoga hivyo hivyo, au hakuwa na stara lakini hakuvaa kikoi. Moja yao yatosha. Ikiwa mtu amejistiri hakuna haja ya kuvaa kikoi, na ikiwa mtu hana mahali pa kujistiri, mahali ni wazi, basi anaambiwa vaa kikoi, ogelea juu ya kikoi. Nafikiri inaeleweka, sio? Nafikiri imeeleweka. Wallahu ta'ala, swali zuri.